Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Balozi Meja Jenerali Paul Kisesa Simuri kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uganda. Amemteua ndugu Selwa Abdalla Amid kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Ndugu Amid anachukua nafasi ya ndugu Athman Francis Msiba ambaye amesimamishwa kazi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Amid alikuwa meja miradi bohari kuu ya dawa MSD. Amemteua ndugu Mariamu Chaurembo kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Ndugu Chaurembo anachukua nafasi ya ndugu Lena Martin Nkia ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chaurembo alikuwa afisa utumishi mkuu Wizara ya Nishati na amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Amemteua ndugu Fabian Manoza Saidi kuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Momba. Ndugu Saidi anachukua nafasi ya ndugu Butano Nuru Ndarwanwa ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Saidi alikuwa ni afisa usimamizi mkuu wa mtihani Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu ya Mkwawa na amewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Dr. Hamis Hassan Mwinyimvua kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Dr. Mwinyimvua ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anachukua nafasi ya Profesa Longinus Lutasitara ambaye amemaliza muda wake. Rais pia amefanya uteuzi kwenye nafasi za uhamisho ambapo amemhamisha kituo cha kazi Dr. Peter Maiga Nyanja, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Muleba, kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Ndugu Nyanja anachukua nafasi ya ndugu Mariam Mohamed Muyanji ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu tawala wa Manyara. Uteuzi huu na uhamisho unaanza tarehe 18 Disemba, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.